Tuliongea kuhusu mamlaka ya muumini na tukasema jambo la kwanza ambayo amepewa muumini ni kwamba amepewa ku act on righteousness from a point of authority. Yaani amepewa mamlaka ya kutumia mamlaka, yaani amepewa mamlaka ya kutumia haki katika nafasi ya mamlaka. Sasa hiyo inaendaje? Acting on righteousness from a point of authority. Yaani unafanya haki kwa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya haki kwa mamlaka, sio haki ambayo ina udhaifu. Kama umepata mtu ananyanyaswa, kama umepata mtu anagandamizwa, ndio unakuta kuna wanaharakati ambao wanatetea haki za watu. Ukiwauliza, mbona mnatetea haki na si za kwenu? Wanasema tuna mamlaka kwa sababu hii ni haki ya huyu mtoto, hii ni haki ya huyu mjane, hii ni haki ya huyu mzee, hii ni haki ya huyu ambaye ni mlemavu. Wanaharakati wamejitokeza kutetea haki za watu, lakini wanatetea haki zile wakiwa na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Na sisi kama waumini tumepewa mamlaka, tunatumia haki katika nafasi ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumia, tukasema hauwezi ukatumia mamlaka kama wewe sio mwenye haki. Hauwezi ukatumia mamlaka hata kulisoma neno la Mungu na kulihubiri. Hauwezi ukalihubiri hili neno, maana neno la Bwana linasema hivi, watahubiri namna gani wasipopelekwa? Kwa hivyo kuhubiri neno kama vile nimesimama mbele yenu siku ya leo, inahitaji niwe nimetumwa. Na wewe ili uweze kuwahubiria wengine lazima uwe ni Bwana amekutuma. Kuna watu sijui wana ujasiri kiasi gani, ukaenda kwa baa. Kuna mtu nilisikia hii simulizi kwamba alikuwa ameokoka lakini akarudi nyuma, akawa amerudi kwa baa anakunywa, lakini kwa sababu alikuwa na mazoea ya neno la Mungu, alikuwa akiwa kule kwa baa anaanza akishakunywa ikamfika kiwango fulani, anaanza kuimba zile nyimbo alizozizoea kuimba kanisani. Nao walevi kwa sababu wanapenda kusikia zile nyimbo, wakawa kila mtu anasongesha kiti chake kumkaribia. Walio kule mbali wanageuza kiti, wakamwambia mhubiri, tuhubirie. Na kwa sababu alishawahi kuwa mhubiri, akasikia amehimizwa na kuna watu wanamuunga mkono awahubirie, akaanza kuwahubiria, akawaambia, ndugu zangu, mnajua nini? Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huyu ni mlevi, anawasomea maandiko wenzake, akawaambia na nyinyi mkiamini mtaokolewa. Akawaambia jinsi Mungu alivyowapenda. Wengine katika ule ulevi wao wakaguswa na lile neno, wakamwambia mhubiri wetu, mimi naomba uniombee nipate kuokoka. Akaenda kwa wale ambao wanataka kuokolewa akawaombea, na nikwambie nini, walipoombewa kesho yake hawakurudi kwa baa, walienda kanisani, wakasema nimekuja mimi nimeokoka, niliombewa na mhubiri kwa baa. Mhubiri yupi alikuombea? Kumbe ni yule mlevi. Mtu anaweza akatumia kwa njia hiyo, akawa anahubiri neno, na kwa sababu neno lenyewe lina nguvu likaokoa. Mtu anaweza akalitumia neno la Mungu, na kwa sababu neno ni la Mungu sio la kwake, likaleta mabadiliko. Lakini kuna controversy katika haya. Tuliangalia Jumapili iliyopita kuhusu vijana saba wa mzee mmoja ambaye aliyeitwa Skewa. Walipomsikia Paulo akihubiri, wakawa nao wanahubiri wakikemea pepo, na yule pepo akawa anawaangalia, akawa anawasikia, lakini alipo scrutinize, Upekuzi, akasikia maneno wanayotumia ya kwamba wanamwambia, ewe pepo, kwa jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo, tunakuamuru toka ndani ya huyu mtu. Kwa jina la Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo, tunakuamuru toka ndani ya huyu mtu. Yule mtu akawasikiza akasema, Yesu ninamjua, hata Paulo ninamjua, lakini nyie ni nani? Nyie ndiye nani? Ni kina nani? Na Biblia inasema akawararua wawili wao wakaenda bila nguo, kwa sababu walitumia mamlaka bila utakatifu, walitumia mamlaka bila haki, walitumia mamlaka bila idhini. Mamlaka ni lazima yaidhinishwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta katika taifa kuna bunge linaitwa bunge la kitaifa. Lile bunge ndilo linalotunga sheria, ndilo linalotunga sheria ambazo zinaliongoza taifa. Kwa hivyo yakapitishwa Dodoma, Mwanza tunaitika, wakisema kwamba kuna makataa ya kuchelewa nje, wanasema curfew. Wameweka makataa ya kwamba ikifika saa 12 kila mtu awe ndani. Imetungwa kule Dodoma, lakini pembe zote za taifa wanatii kwa sababu ni sheria imewekwa na imewekwa na mamlaka. Naomba nikueleze hivi, kila ambaye anataka kuifanya kazi ya Mungu lazima afanye kazi ya Mungu kutoka nafasi ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwenye haki ili unapokwenda kuwaombea wagonjwa unawaombea ukiwa mwenye haki, unakemea yale matatizo ukiwa mwenye haki, la sivyo yatakuuliza, Yesu mwenye unamtaja hapa tunamjua, na pia hata wale watumishi ambao wanaomtumikia tunawajua, lakini wewe ni nani? Naomba tuishi maisha ya utakatifu. Sema amina. Ishi maisha ya utakatifu. Watu wengi wanakosa msaada kwa sababu wakati tunapokwenda kuwaombea, ndani yetu tunahukumika, ndani yetu tuna kasoro. Wakati tulipoitwa njooni muombee huyu, ukasikia nitaenda nisiende, nitaenda nisiende, lakini ukasema kwa sababu wanajua mimi ni mwanakanisa, wacha niende. Ukasema Bwana Mungu tunaomba umponye, lakini ndani yako unahukumika. Tuishi maisha ya utakatifu, maana siku zote kuna watu wanahitaji msaada wetu. Kama hatuna haki, kama hatuko watakatifu, huenda watu watabaki katika matatizo yao kwa sababu tunatumia mamlaka bila haki. Bwana asifiwe. Tukasema tena hiyo wiki iliyopita ya kwamba tuna mamlaka kama waumini ya kulihubiri neno. Tukasoma ile nguvu ndiyo mamlaka, ile mamlaka ya kuhubiri, maana anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na miisho ya dunia. Baada ya kupokea nguvu ambayo ndiyo mamlaka, ndiyo tunakwenda na tutakuwa na tunakuwa mashahidi. Huwezi kwenda ukalihubiri neno pasipo na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza ukamshuhudia jirani. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza ukamshuhudia mwenzako. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza ukamshuhudia yule ambaye mnafanya biashara na yeye. Roho Mtakatifu ni mamlaka, na ni mamlaka yametoka kwa Bwana. Bwana atukuzwe. Yaani tukiwa tumekubali kutembea na kuongozwa na neno la Mungu, tunaweza tukatumia nguvu za Roho Mtakatifu kufanya yote aliyotuagiza tuyafanye. Tulisoma hivyo ya kwamba ili tuweze kuhubiri lazima tuweze kuwa na authority, na tukasema ya kwamba katika kule kuhubiri kwetu ndio watu wanaokolewa. Jana tulifanya mkutano hapa, na usione kwamba tulihubiri neno ambalo lilipotelea hewani. Biblia inasema katika Isaya 55 ya kwamba neno la Mungu ni kama mvua, vile Shuka kutoka mbinguni ama umande unavyoshuka kutoka mawinguni, na hauwezi ukarudi huko bure. Mvua ikinyesha tu unakuta imeotesha majani, imeotesha chakula, imeleta mabadiliko, kwa sababu Mungu hawezi akakubali inyeshe alafu nchi ikakaa vile vile. Akasema hivyo hivyo na neno langu halitanirudia bure. Kwa hivyo neno la Bwana likishatoka linaleta mabadiliko. Kwa hivyo mahali neno la Bwana limehubiriwa ni mbegu. Sema pamoja na mimi, neno la Bwana ni mbegu. Ukilipata neno la Bwana ujue limeanza kufanya kazi katika maisha ya mtu. Kuna mtu ambaye amesikia tukitangaza neno hapa na mpaka sasa anauliza, hivi kweli hizi njia ninaziendea zinafaa? Hata kama ameenda amerauka huko leo, akiwa kule anakumbuka na neno nililolisikia likihubiriwa pale na wale watu linasemaje? Yaani ni mbegu, linaendelea kukomaa, linaendelea kumuongelesha. Na ndio tukasema tutarejelea hilo jambo ili lizidi na kusindiliwa. Siku moja utaona huyo mtu akisema ni mimi neno nilisikia likihubiriwa hilo neno, maana ataenda mpaka akose tamaa ya kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Neno la Bwana ndio linawasaidia watu kutoka katika ile minyororo. Amen. Kitu kingine ningetaka kuongeza, na nafikiri sijui kama tulilitaja, ni kwamba wakati tunapohubiri neno, katika kuhubiri neno, watu wakishalipokea neno basi wanafunguliwa, na wenye kuwafungua ni wale wamehubiri. Kwa hivyo utakuta mtu ana magonjwa. Yesu alipowatuma aliwaambia, enendeni na ninawapa mamlaka, mkipata wenye ukoma muwatakase, mkipata wagonjwa muwaponye, mkipata watu ambao wana nini, wamepagawa, muweze kuwafungua kutokana na kifungo cha mapepo. Kwa hivyo ni katika kuhubiri, nafikiri hilo neno tulilizungumza, katika kuhubiri neno ndiko unakuta watu wanaanza kufunguliwa, maana imani huja kwa kusikia na ni kwa kusikia neno la Bwana. Kwa hivyo ili mtu aweze kupokea uponyaji, lazima kwanza apate kuliamini neno la Mungu. Lazima neno la Bwana limguse. Ili imani ije, lazima neno la Bwana liwe limesikika likihubiriwa. Kwa hivyo mhubiri anapohubiri, wale wanaolipokea wanaanza kujenga imani ndani yao. Akishajenga imani, basi ana uwezo sasa wa kupokea kile anachokihitaji. Kama ni mtu ana njaa, anasema Bwana ndiye mkate wa uzima, anapokea chakula kutoka kwa Bwana. Akishapokea neno la uzima, anasema na Bwana ndiye mponyaji. Ako na ujasiri wa kukwambia naomba mhubiri uniombee, maana ninajua Mungu ataniponya. Katika kuhubiri kwako watu wanashawishika ya kwamba matatizo walio nayo wanaweza wakayaachilia, kwa sababu neno la Bwana limewaambia Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Katika kuhubiri kwetu ndio unakuta mambo yaliyowalemea watu wengi yameshughulikiwa na hilo neno na wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupona, kuwekwa huru, kutakaswa, mapepo kuondoka kwa watu ni katika kuhubiri kwetu. Na sasa ningeomba twende sehemu ya tatu ambayo inasema kuhusu mamlaka ambayo muumini anayo, ni kwamba tunayo mamlaka ya kumpinga shetani. Tunayo mamlaka ya kumpinga shetani. We have authority to stand against the devil or Satan. Jambo ambalo linawapatia waumini mamlaka na wanakuwa so successful katika utumishi ni wakati mtu anaweza kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani anapoinuka, ukiangalia Adam na Eva ambao ndio wazazi wetu, tunarejelea kielelezo cha wale wazazi kwa sababu hapo ndipo shetani alianza kuonekana akiingilia wanadamu. Wale watu walipoumbwa, neno la Bwana linasema, ukiangalia ile mistari ya kwanza ya Mwanzo, anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, Ili aweze kutawala. Anaposema aweze kutawala, anasema ili aweze kuwa na mamlaka juu ya viumbe vyote katika uso wa nchi, aweze kuvimiliki, aweze kuvitiisha. Adam na Eve walikuwa wamepewa mamlaka chini ya jua, walikuwa wamepewa mamlaka na Mungu ya kutawala wanyama, walikuwa wamepewa mamlaka na Mungu ya kutawala kila kiumbe katika ulimwengu. Walikuwa wamepewa mamlaka. Lakini wakati shetani alipokuja kwao na kuja kuwajaribu, na hapa ninataka ujue kila muumini atakuja kujaribiwa. Hata wewe kuna siku yako ya kujaribiwa. Kila mmoja wetu kuna siku ya kujaribiwa. Ndugu yangu, naomba uwe na mamlaka. Naomba utumie mamlaka yako vizuri. Hebu tusome pamoja katika Waefeso 4 mstari wa 27. Waefeso 4 mstari wa 27 inasemaje? Waefeso 4 mstari wa 27 unasema, wala tumepewa hapa. Haya, wacha tusome. Wala msimpe ibilisi nafasi. Mstari wa 28 anasema, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msimpe ibilisi nafasi. The moment you give the enemy a chance, siku ambayo utampatia adui nafasi, siku ambayo shetani atakuja na aanze kukuhoji, aanze kuhoji neno la Bwana ambalo liko katika maisha yako. Oh, sijui mliambiwa na Mungu msikule matunda yoyote katika shamba. Kama ningekuwa pale ningemwambia jinga hii, kwani tunaishi namna gani? Tunakula ndio unatuona tuko hai, hatujakatazwa kula. Shetani anaanza kumwambia eti umeambiwa msikule matunda yoyote katika shamba. Shetani anaanzaga hivyo, mjinga huyo sana, aende mbali sana. Anamwambia Mungu aliwaambia msikule matunda yoyote. Hivyo anamwambia hapana, tumeambiwa tule, ila kuna mmoja kati ya miti ya shamba hili tumeambiwa tusile, mti ama tunda, mti wa matunda ya kujua mema na mabaya. Alikubali kunegotiate, alikubali kumpatia shetani masikio. Shetani akamwambia itakuwaje mkila? Anasema Mungu amesema tusiguse wala tusikule, maana siku tutakula tutakufa. Angalia, hata ameanza kujichanganya. Soma maandiko. Mungu aliwaambia limeni, aliwaambia palilieni. Ungepaliliaje mmea katika shamba na usiuguse? Sasa hivi Eva anasema ati tumeambiwa tusiguse, tuliambiwa tusile. Hiyo ndio ilikuwa jawabu. Lakini shetani akamwambia sio kwamba mtakufa. Mungu vile ninamjua, anajua siku mtakula mtakuwa na hekima kama yeye, mtafunguka macho, mtakuwa yani. Eva akaanza kumsikiza shetani, akasikia maoni yake na akaanza kuangalia yale matunda, akaona na kweli huu mti ni mzuri, macho unapendeza macho, na tena mtu akila unaweza, kulingana na hiyo habari nimepewa na mwenzangu, ni kwamba utanipa hekima. Kwa hivyo akaona ni mti mzuri kwa kuonekana, tena akaona ni tunda nzuri ambalo linaweza likampatia mtu ufahamu. Akanyosha mkono wake akachuma na akala. Alipokula macho yakafunguka kama vile shetani alivyokuwa amesema. Akasema na kweli shetani umesema kweli. Akachuma lingine akampelekea mume wake ambaye alikuwa pamoja naye, naye akala, na wote macho yao yakafunguka. Walipojiangalia wakaona, wa, tuko uchi, tuko uchi. Sasa saa ya Mungu ikafika.
Ya kuja kuwatembelea, maana walikuwa na ushirika na Mungu. Mungu alikuwa akiwatembelea. Wakati saa ya ushirika ilipofika na wakasikia hatua za Mungu zikiwakaribia, wakasikia Mungu anakuja, wakakimbia na wakaenda wakajifisha, kwa sababu walijiona wako utupu, wakajiona wako uchi. Mungu akawauliza, Adamu, uko wapi? Anasema, nimejifisha. Akamuuliza, mbona umejifisha? Akamwambia, niko uchi. Akamuuliza, nani alikwambia uko uchi? Akamwambia, kwani ulikula mti wa matunda niliyokuambia usile? Akaanza kumwambia mwanamke huyu, mwanamke, imekuwaje? Anasema, nyoka huyu. Alipoenda kwa nyoka, nyoka hata hakupewa nafasi ya kujitetea, lakini laana ikaingia. Ndugu yangu, wakati umempatia shetani nafasi katika maisha yako, wanasema wakati umetenda dhambi, dhambi itakupeleka umbali zaidi ya mahali ulitaka kufika. Wewe ulikuwa unasema tu kuonja tu, ukishaionja inaleta kitu kinaitwa mazoea. Yale mazoea yanakuja yanakupatia addiction. Addiction ndiyo tunaita uraibu, kwamba wewe ulikuwa unaonja usikie inaonja namna gani, lakini kule kuzoea, kule kurudia rudia kumekuja kumekukamata, sasa hauwezi ukaiacha, maana dhambi inakupeleka zaidi ya vile ulitaka kwenda. Ulitaka kufika tu hapa kwa Mangi, utakuta dhambi imekukokota, utajifahamu ukiwa Sabasaba. Ulitaka tu utoke hapa ufike hapa Buswelu, na kuambia itakupeleka ukizinduka uko Igoma, unaiuliza unanipeleka wapi? Maana dhambi ukishaizoea inakubeba. Biblia inasema inaanza kama kitu kidogo, ni kama mwanamke ambaye amepata ujauzito, inaanza kukua, inaendelea, mwishowe ile dhambi inazaa mauti. Ndugu yangu, usizoee dhambi, mpige shetani mapema mapema. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali shetani apate kutake advantage. Usikubali shetani apate kupata nafasi katika maisha yako. Usikubali shetani apate nafasi katika maisha yako. Ni vipi tutaweza kumpinga yule shetani? Katika Waefeso 6, hiyo hiyo Waefeso, lakini mlango wa 6, ukisoma katika mstari wa 11, anasema ili tuweze kumpinga shetani, anasema vaeni silaha zote za Mungu. Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu. Silaha zote inamaanisha nini? Zote ni nini? Si ni zote? Zote ni nini ndugu zangu? Ni zote. Kwa hivyo anasema tuvae silaha zote za Mungu. Silaha zote za Mungu anaelezea. Hebu angalia mstari wa 12. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya walio katika ulimwengu wa roho. Akasema katika mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu ama siku ya majaribu, na mkisha kuyatimiza yote basi msimame. Mstari wa 14 anasema basi simameni hali mmejifunga viunoni mwenu kweli na kuvaa. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Bwana asifiwe. Wakati amesema tuvae silaha zote za Mungu, ameanza kuelezea mojawapo ya silaha ambazo mwenye haki ili akuwe na mamlaka aweze kumpinga shetani, lazima awe amejifunga kiunoni mkanda ambao ni mkanda wa kweli. Afunge mkanda Wa kweli. Haleluya. Yaani ndani yako kusionekane hila, ndani yako kusionekane uongo. Kile ambacho unachokisema iwe hicho hicho ndicho kilicho ndani. Yale mambo ambayo tunaona ukiyatenda yawe hayo hayo ndiyo mambo ambayo yako katika moyo wako. Ujifunge ukweli kwamba ukaulizwa. Siku hizi tumeletewa vyombo ambavyo hivi nakwambia kuna watu watakosa mbingu kwa sababu, hebu sikia, halo, uko wapi? Kuna wakati tukiwa kwa gari nasikia mtu anapigiwa simu anasema niko Shinyanga, nitafika Mwanza kesho. Saa hiyo tuko hapa Kiseke tunaenda mjini. Huyu ni mtu tayari anakuambia hana ukweli ndani yake. Ukifuata sana, labda ni mtu anadaiwa, labda ni mtu ambaye amekimbia kazi, ameomba ruhusa aende akafanye shughuli fulani na mwajiri wake amemkubalia. Sasa badala aseme nimekuja jana ila nimechoka, sitaweza kuingia kazi leo, nitaingia kesho, anasema niko Shinyanga, sijui nini imetokea. Ndugu yangu, tunaambiwa ili tuweze kumpinga shetani tukue wa kweli. Bwana atukuzwe. Yaani kuongea ukweli kutakugharimu nini? Mimi watoto wangu, kama kuna kitu ambacho wanajua kuna siku baba aliwachapa. Niliwachapa kwa vitu vingine, lakini uongo, mtu anidanganye, hiyo ndiyo kitu ambayo nilichapa mtoto akaniambia baba usiniue, maana aliona baba huyu ametumwa aniue. Uongo ni kitu kibaya sana. Uongo ndiyo chembe inafaa ipandwe tu katika, yani ikipandwa tu katika maisha ya mtu, ikipandwa tu haifai, lakini ikipandwa tu haya mambo mengine yatazalika. Uongo. Mtoto akwambie, umuulize ulikuwa wapi, akwambie sikuwa nimeenda mahali, na nakwambia umeitana, umepiga yowe, nani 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 nani, yaani kanakwambia akakuwa kameenda mahali na umekatafuta. Hiyo tu kukwambia sikuwa nimeenda mahali, tayari kuna mbegu imeanza kuingia katika maisha yake. Hivyo hivyo ndivyo utakuta kaliingia mahali unatunza tuhela twako, kakashukua kakagawa. Ukienda pale 500 hakuna, ukakauliza kuna mtu amechukua 500 yangu hapa. Vile vile alikwambia sikuwa nimeenda mahali, akwambie sijashukua. Hata angalia wale wadogo unalea, ukiacha askari vibaya, kataingia kwa ule mkebe kakule kajipake, alafu ukiingia kwa nyumba ulize, we nani amekula sukari? Si mimi. Atakuwa mwepesi na kamejipaka yani kamejinyeshea kweli kweli, lakini kanasema hakajakula. Yaani dhambi inaanza kujiunga kujitengeneza hivyo hivyo. Baadaye wakati utasikia pale kuna vibaka wanapiga piga watu wakiwanyang'anya vitu, ukifuata sana utakuta ni mwanao. Alianza tu kuwa muongo, akaanza kuwa mdanganyifu, ule uongo umekomaa, sasa limekuwa jambazi la mtu. Watu wa Mungu tunaambiwa tumpinge shetani, na kumpinga shetani, kitu cha kwanza tujifunge ukweli kama mkanda. Bwana Yesu asifiwe. Ujifunge ukweli kama mkanda. Mwanamke uwe mkweli kwa mume wako, mtoto uwe mkweli kwa mzazi wako, mzazi uwe mkweli kwa watoto wako, mwanamke uwe mkweli kwa mmeo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mwanaume awe mkweli kwa mkewe. Tuwe wa kweli, maana katika ule ukweli shetani hatapata nafasi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni ngao. Sasa mambo mengine yamefuata hapo, tunaambiwa tujifunge dili ya haki kifuani, yaani ukuwe mwenye haki. Hilo hata hakuna haja ya kulirudia, maana tumelisoma katika sehemu ambayo tumesoma kwamba tunatumia mamlaka in a point of righteousness. Yaani ukiwa mwenye haki ndio unaweza kufanya mambo haya mengine. Alafu tunaambiwa miguuni petu tufungiwe utayari utokanao na injili ya amani. Kwa hivyo tunaambiwa tukue tayari kuhubiri neno la Bwana. Na Jumapili tukasema usikae na mtu katika nyumba yako na hauna taarifa ya maisha yake, kwamba hata sasa Akawa ametangulia kwenye haki, hauwezi ukasema ameenda mbinguni ama hakwenda mbinguni. Muhubirie, kwa sababu hicho ndicho kitu Mungu ametuweka katika ulimwengu huu kukifanya. Shuhudia mumeo, shuhudia rafiki yako, washuhudie wale watu ambao unakutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Utayari wa kulihubiri neno ni silaha. Bwana asifiwe. Na wacha niwape mfano, wacha nitoe mfano kidogo kuhusu ushuhudiaji. Ni sababu gani itafanya uwe na utayari wa kushuhudia? Kuna watu ambao wametumwa na shetani, kama vile nyoka alitumwa kwa Hawa kuleta majaribu. Kama Hawa ama Eva angemkabili shetani mbele mbele, amwambie shetani, wewe haukuwa wakati tunapewa amri na Mungu, wewe hauna shughuli katika hili shamba, kwenda kando. Maana walikuwa wamepewa mamlaka juu ya kila kitu. Kwa hivyo angemfukuza mapema, lakini wakati alimuentertain, wakati alimkaribisha, ndio unakuta baadaye alikuja kuanguka. Kuna mtu atatumwa kwako aanze kukuuliza na wewe si ni mrembo, umevaa nguo nzuri, hiyo nywele yako ni nzuri. Yaani ukisikia mwanaume anaambia mwanamke hivyo, anaelekea wapi? Ukweli, mimi kuna wakati tutakutana na mtu na nisimjue. Tunaweza kutana na mwanamke, nikiulizwa alikuwa amevaa nguo gani, nikwambie sijui. Na kweli sijui hiyo kitu Mungu aliiweka wapi. Mimi nikikutana na wewe naweza sema tumekuwa na Mama Jose ama tumekuwa na Mama Kase, tumekuwa na mama fulani. Niulizwe alikuwa amevaa viatu vinakaa namna gani? Sasa mimi hata viatu kweli niliangalia. Kitu nilijua kwamba tulikutana na yeye, ila alikuwa amevaa nini, alikuwa sijui kabisa. Ukisikia mtu ameanza kuona kwamba amevaa viatu gani, nywele ilikuwa imesongwa hivi, alikuwa amevaa nguo inakaa hivi, alikuwa amejipaka lipstick. Ukisikia mtu ana hizo details, chunga sana. Chunga sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumpige shetani kwa kuvaa dilia haki. Yaani tumesema kukuvaa viatu, utayari wa kulihubiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakunyemelea, mwambie asante sana ndugu yangu, hivi wewe umempokea Yesu? Tayari kama alikuwa na moto umemwagilia maji. Kama alikuwa na advance kuleta mambo fulani, ukimshamshuhudia ukamtajia Yesu, tayari umekata ile miiba ambayo ingekuchoma. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na utayari wa kulihubiri neno, uwe na utayari wa kushuhudia. Silaha nyingine ambayo tunapewa hapa, tunaambiwa zaidi ya yote. Ukisikia akisema zaidi ya yote ni kwamba na ukiwa na hizo, na hii nayo usikose. Ukiwa na hivyo vingine, na hii nayo usikose. Tunaambiwa tusikose ngao ya imani. Haleluya. Tusikose nini? Ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Imani ni ngao. Imani ni ngao, na ni ngao ambayo ina nguvu sana. Ni ngao ambayo ina uwezo wa kuzima mishale ya adui. Imani, ukiwa na imani, daktari atakwambia vile vipimo vinasema ni kwamba wewe ni katika wale ambao wamepatikana na jambo hili, na hili matibabu yake lazima utafute nauli ya kwenda India. Kama una imani, unamwambia daktari, vipimo vyako vimesema uongo, mimi sina huo ugonjwa, mimi mwili wangu sina huo ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kakwambia kwamba hautapona, unamwambia by the way, katika Kristo Yesu, Yesu alipigwa na katika mapigo yake nimepona. Yaani kwa sababu una imani, unalitamka neno la Bwana ukipinga hiki ambacho shetani anataka kupanda katika maisha yako. Naomba useme amina. Kama amesema wewe ni bure, unamwambia mimi ni wa maana sana mbele za Mungu. Akikwambia wewe ni sura mbaya, unamwambia nimeumbwa nikiwa wa kutisha. Haleluya! Kwa sababu hiyo ndiyo shetani anatumia kukufedhehesha, anatumia kukushinda, anatumia kukuvunja, anatumia kukunyima uwezo wa Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hapa naomba tuwe na imani kwamba kesho yetu itakuwa bora kuliko vile ilivyo leo. Jamii zetu zitapona, si hazitaendelea vile zilivyo sasa hivi. Kama kuna hali ambayo shetani ametumia ni watu kukosa imani. Ukipata mtu ambaye anatembelea tembelea vitu, anatembelea tembelea, anatembelea tembelea mahali ambako hakukufaa, ukifuata sana ni mtu imani yake haipo, ama ni imani haba. Bwana Yesu asifiwe. Kama una imani utashinda ile mishale ya adui. Alafu anamalizia katika ule mstari wa 17, anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Akasema tupokee chapeo ya wokovu. Wakati unasikia tukiuliza watu ni nani siku ya leo ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake, tunapouliza hivyo, ukiwa hapo naomba uipokee. Hiyo ni chapeo. Chapeo ni ile helmet. Unaangalia watu wa bodaboda, zile kofia wanavaa kwa kichwa, hivyo vinaitwa chapeo. Chapeo. Ile chapeo inamsaidia yule mwendeshaji bodaboda, kukatokea udharura, kukatokea ajali, akianguka, maana akiwa juu, kuanguka kwake kile kitu kitatangulia ni kichwa, na kichwa kikipasuka yule bwana hawezi akapona. Lakini akiwa na ile helmet ambayo ni chapeo, chapeo ile haitaruhusu kichwa chake kiumie. Kwa hivyo ataamka ajikungute, hata kama mkono umevunjika, ataenda hospitali, mkono utatibiwa, atarudi barabarani na aendelee na shughuli zake. Bila wokovu, nakwambia hauwezi ukastahimili nguvu za giza. Bila wokovu hauwezi ukastahimili majaribu ambayo shetani atainua. Bila wokovu hauwezi ukashinda yale mambo shetani anainua juu ya maisha yako. Tunaambiwa tupokee chapeo ya wokovu, tuivae kichwani. Tupokee chapeo ya wokovu. Naomba wavulana na wasichana walioko mahali hapa niwatambulishe kwa Yesu. Mimi nilimpokea Yesu nikiwa na miaka 13. Mwaka huo ni mwaka ama miaka hiyo ni miaka ambao vijana hawakuwa wanaokoka. Kwa hivyo wakati ninaokoka nilikuwa kicheko kwa wengi. Walikuwa wananiuliza, sasa wewe umeokoka unaenda na wanawake wapi? Kwa maana wokovu ulikuwa wanawake tu. Kwa hivyo walikuwa ili wanivunje moyo, wameona nimefuata njia ya wanawake. Na nitawaambia wanaume, maana nilipookoka nikazingatia, nikafuatana nao hawa ambao wanaitwa wanawake, nikaanza kuwa mhubiri wao, nikaendelea hivyo hivyo. Wale ambao vijana niliohubiria, kunao waliokoka, lakini kuna wengine wanataka kuokoka. Nitawaambia hivi, na hapa naongea kwa unyenyekevu sana, si mmoja, si wawili, sio watatu ambao wametangulia kwenye haki kwa sababu walikataa wokovu nilipowahubiria. Tulipokuwa tunahubiria tuokoke wakakataa, lakini mimi nimeokoka. Mimi bado niko mzima. Ama mnaona kama mtu ambaye anaenda kesho? Hapana. Wokovu ni ngao. Haleluya. Wokovu utakupatia maisha marefu. Wakati watu wanaangamizwa na dhambi huko, wanaenda kaburini kwa sababu ya uraibu wa dhambi, wewe mwenye haki, wewe uliyekubali kupokea ile chapeo, unaishi katika haki. Wakati wale wanaangamia, wewe utaendelea kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni miongoni ambao wana ahadi ya Mungu kwamba mtaishi mpaka mkashibe miaka. Unajua neno la Bwana ni la ajabu. Linasema katika miaka mingi nitawashibisha. Mungu atakushibisha na miaka ukiishi ukiwa mtakatifu. Mungu atakushibisha, na tena anasema ya kwamba watakuwa na utovu. Yaani watakuwa na sap, watakuwa na ule utamu hata wakati wa uzee wao. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna haraka ya kwenda. Mwokovu ndiye tu anaweza kukuambia katika miaka 90 mimi nitakuwa bado nikihubiri Injili. Katika miaka 100 mimi nitakuwa bado ninatetea Yesu. Lakini mtu ambaye anachanganya changanya dhambi na dhambi na dhambi na dhambi, hizo vitu nakula zinaenda zinaharibu maini, Zile vitu unakula unakuta zimeingilia figo, zile vitu unakula unakuta zimeharibu kongojo. Yaani umepatia viungo vya mwili kazi ngumu ya kujaribu kuchunga chunga itenganishi, mara umeiharibu na vitu ambavyo unaita ni raha, unakatisha miaka. Naomba Mungu atusaidie. Pokea chapeo ya wokovu. Mvulana uliyeko mahali hapa, usikubali shetani akukatishie miaka kwa sababu ya raha za ulimwengu huu. Mwanamke na mwanaume ulioko mahali hapa, naomba upokee chapeo ya wokovu. Pokea chapeo ya wokovu. Katika hiyo ajali ikatokea, wewe utanusurika. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukawa na kovu ambalo liko kwenye nguo, lakini utakuwa unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa uliumia mfupa ukavunjika, lakini unafungwa na unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine amesema ni kwamba tupokee upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kila muumini katika kanisa hili tupokee upanga wa Roho. Naomba kila mmoja wetu hapa tujazwe Roho Mtakatifu. Naomba tujazwe Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu. Ukiangalia ule mstari tuliosoma katika Matendo ya Mitume 1:8. Naomba nisome Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Neno la Bwana, lakini mtaipokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, nguvu za kuishi maisha matakatifu ni kupitia Roho Mtakatifu. Nguvu za kumpinga shetani ni kupitia Roho Mtakatifu. Nguvu za kulihubiri neno la Bwana ni kupitia Roho Mtakatifu. Akasema mtapokea nguvu akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu. Naomba ndugu yangu, pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Siku tunahubiriwa neno hili la kupokea Roho Mtakatifu, tuliambiwa mkiingia kwa maji kubatizwa, kila mmoja wenu lazima ajazwe. Tuliingia wengine tukatoka huko tumeiga, kwa sababu umesikia mwingine amesema ramakanto ramamakanta, ukaingia na wewe ukaanza kusema katakata katakata, kwa sababu ilikuwa ni lazima tupokee Roho Mtakatifu. Pamoja na kwamba wengine hatukujazwa, lakini tulitoka pale tukimwambia Bwana, naomba unijaze, naomba unijaze, naomba unijaze. Leo hii huyo Roho ndiye amenisaidia nikatoka Kenya nije nilihubiri hili neno hapa. Kama si Roho tungesumbuana na Mungu. Katika mambo yote ambayo mtu anaweza kufanya maamuzi katika maisha, kuna mambo pasipo ushawishi wa Roho Mtakatifu ni vigumu sana utoke sehemu moja uende sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ili utoke katika ulimwengu uingie katika ufalme wa Mungu, neno la Bwana linasema Roho wa Bwana ndiye ana quicken, ndiye analeta ushawishi. Kwa hivyo Roho wa Mungu anashawishi mwenye dhambi, na kwa sababu kuna kiwango cha Roho ambayo Bwana ameweka katika kila mmoja wetu, hicho kiwango kikishazungumziwa na Roho wa Mungu, yule mtu unakuta ameshawishika, anaona na kweli nahitaji wokovu. Kila mmoja wetu ana hiyo portion, ana hiyo sehemu, hicho kiwango cha Roho wa Mungu. Lakini sasa tunaambiwa tujazwe, maana kale tumepewa ni kadogo sana kakutupatia ushawishi. Sasa tukishaingia ndani ya Kristo tunaambiwa tuweze kujazwa. Ukijazwa, majaribu yakija utaweza kuyasimama. Ukijazwa, wakati adui anajaribu kukwambia eti Mungu alisema, unamwambia shut up, nyamaza. Hautampa nafasi shetani, kwa sababu Roho wa Mungu amekupa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri tulio nao ni kutokana na Roho wa Mungu. Na naomba kanisa la Mungu, kila mmoja hapa tujazwe na Roho Mtakatifu. Naomba mwanamke mahali hapa ajazwe na Roho Mtakatifu. Tasoma andiko hili katika Yoeli 2 mstari wa 28. Yoeli 2 mstari, Yoeli 2 Mstari wa 20, Joeli 2 mstari wa 28. Naomba tusome hilo tukiwa wote. Asante sana. Naona mnaenda vizuri. Hebu tusome wale ambao tunaona kwa ubao. 1, 2, 3. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu na vijana wenu wataona maono. Haleluya. Anasema siku hizo nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kila mwenye mwili, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe ni mvulana, awe ni msichana, awe ni mzee, awe ni kijana, kila mwenye mwili siku hizo Bwana anasema nitawajaza Roho Mtakatifu. Na akasema wazee wenu wataota ndoto na vijana vyenu wataona maono. Ninaomba mtu aliyoko mahali hapa, siku hizo zilifika, siku ya Pentekoste, walikuwa wamekaa katika ghorofa moja watu ya kini 120 wamejifungia pale wakingoja ile ahadi ambayo ilitolewa na Bwana siku za Yoeli. Na Yesu akiondoka akawaambia, msiondoke Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo, mpaka aje juu yenu Roho Mtakatifu. Wakiwa wamejifungia katika ile ghorofa, ghafla bin nafuu akatokea Roho Mtakatifu akiwa kwa mfano wa upepo uendao kasi, na kukawa na ndimi za moto zikakalia kila mmoja, na sauti zao zikabadilika. Kila mmoja wao akaanza kunena kwa lugha ambayo Roho wa Mungu alimsaidia. Wakaanza kuongea kwa ndimi, kwa sababu Roho wa Mungu ambaye aliahidiwa siku za Yoeli ameshuka. Roho Mtakatifu ambaye Yesu aliita ni ahadi ya Baba imeshuka. Kila mmoja akaanza kusema kwa lugha. Kila mmoja ambaye alikuwa katika ile nyumba akaanza kunena kwa lugha. Hebu niwaambie kile kilichotokea hiyo siku. Wakati Yesu alipokufa, Petro alipoona Yesu amezikwa, alipoona Yesu hayuko tena, akawaambia wenzake, mission finished, kwamba kazi imesambaratika. Akasema mimi narudi baharini kuvua samaki. Wenzake wakamwambia na sisi tutaenda pamoja na wewe, kumaanisha ya kwamba ile kazi ambayo wamefanya na Mungu, ile kazi ambayo wamefanya na Yesu haitaendelea tena. Lakini wakati Yesu alipofufuka akamwambia Petro, nimeona shetani ameomba ruhusa akupepete kama ngano, lakini nimekuombea. Kumbe Yesu alikuwa amejua ya kwamba wakati Yesu atakapozikwa, wakati Yesu atakapouliwa, imani ya Petro itatikiswa, imani ya Petro itapepetwa. Lakini akamwambia nimekuombea ili ukisharejea uwatie nguvu ndugu zako. Alijua Petro atarejea. Wakati Roho wa Mungu anashuka, Roho wa Mungu anakurejesha. Kama ulikuwa umekimbia mwito, Roho wa Mungu anakurejesha. Kama ulikuwa umekimbia kutoka uwepo na uso wa Mungu, Roho wa Mungu akishuka anakurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Petro ni yule ambaye wakati Yesu amesimama pale mbele ya wakuu akiulizwa maswali, Petro akajifisha. Wakamuuliza, na wewe inaonekana mlikuwa na yeye? Akasema, sijui, simjui. Akamwambia, na mbona unaongea kama mmoja wao? Akasema, wewe hayo maneno unaongea siyajui. Alikuwa ameogopa kwa sababu ya yale mateso aliona Yesu akipita. Lakini siku alipojazwa na Roho Mtakatifu, siku Yesu aliposhuka juu yake, hebu angalia katika ule mlango wa 4, mlango wa 4 wa Mitume. Naomba usome. Haleluya. Mstari wa 7, wa 8 na wa 10. Neno la Bwana linasema nini? Matendo ya Mitume 4 mstari wa 7, 8, 9 na 10. Kama tumefika hapo tunaweza tukasoma. Aha, tuanzie 1, 2, 3. Wengine hawasomi kabisa. Ama hamuoni kwa ubao? Wale ambao tuna sauti tunaweza tukatoa sauti zetu vizuri. 1, 2, 3. Walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina gani la nani ninyi mmefanya haya? Aha. Tunaenda mstari unaofuata. Ndipo Petro akifanya nini? Petro akifanya nini? Petro akijaa Roho Mtakatifu hakusema sijui, hakusema hiyo habari mnaniuliza siifahamu, lakini Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, hebu enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo njema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 12 tusiuache. Akasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Petro baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, yule muoga ambaye Yesu alipokuwa mbele ya watawala akihojiwa, wakati Yesu alikuwa akivishwa taji ya miiba, wakati walikuwa wakimpiga Yesu, Petro alipoulizwa, wewe huyu mtu unamjua? Akasema simjui. Wakasema hata sauti inakushtaki, akasema hata sasa sijui. Wakati alipojazwa na Roho Mtakatifu, neno la Bwana linatuambia akiwa amejaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Akijawa na Roho alikuwa amesimama mbele ya wale wale waliompiga Yesu, mbele ya wale wale ambao walikuwa wanamhoji ile siku, akawaambia, enyi wazee na wakuu wa Israeli, ijulikane kwenu. Kama leo tunaulizwa kuhusu jambo jema ambayo mtu ambaye alikuwa kiwete Bwana amemtendea hapa, ijulikane kwamba yule Yesu ambaye alikuwa anasema hamjui, ambaye hakutaka ajulikane kwamba alikuwa mfuasi wake, akasema huyo huyo Yesu ambaye nyie mlimsulubisha, ambaye nyie mlimuua, katika huyo huyo naomba mjue kwamba katika yeye huyu mtu amepata afya yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umejawa na Roho Mtakatifu utakuwa na ujasiri wa kulihubiri neno la Mungu. Ukiwa umejawa na Roho Mtakatifu, wale ambao uliwaogopa utawakabili na kuambia ya kwamba kile ambacho mlikuwa mnahoji, ukweli ni huu, hakuna wokovu kwa mwingine ila kwa huyo. Hilo jiwe ambalo mlilolikataa nyinyi waashi ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni, na wokovu haupatikani kwa mwingine ila kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unasikia ninarudia tena, naomba tujazwe Roho Mtakatifu. Naomba tujazwe Roho Mtakatifu. Naomba kanisa tujazwe Roho Mtakatifu. Wachawi ambao umewaogopa, ukijazwa Roho Mtakatifu utawaambia come baby come, njoo kama una swali. Kama uliogopa wale washirikina, utawaambia mko wapi washirikina? Utawatangazia uambie mpotee na uchawi wenu. Huyu huyu Petro kuna mahali alimwambia Unamwambia potea na fedha zako, wewe mwenye hila. Hakuna siku unawaza mambo mazuri. Nakwambia ukijawa Roho utakemea hata hao wachawi, ukiwaambia mpotee kabisa, haijalishi umewaogopa kiasi gani. Roho Mtakatifu atakupatia ujasiri wa kukabiliana na hizo nguvu za giza. Atakupatia ujasiri wa kusimama majaribu yoyote ambayo yanaweza yakaja katika maisha yako. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni silaha. Roho Mtakatifu ni silaha. Haleluya. Tukaambiwa tupokee upanga wa Roho, nalo ni neno la Bwana.